Habibi habibi, ebana, niko na Nazareth Upete Mwamba, fundi wa kulichambua soka, kulitangaza soka kwa lugha yoyote ile ambayo wewe unaifahamu, anaweza akakupa ladha ambayo wewe unaitaka. Lakini mi nataka leo tupige naye story kidogo kuhusiana na masuala ya kimichezo, lakini kwa tunaanzia Misri. Huyu jamaa ni shabiki aliyejidhihirisha kuwa shabiki wa Al Ahly, ambapo hapo jana walitakiwa kushiriki dabi pale Cairo, Misri dhidi ya watani wao Zamalek. Hivi wale ni watani eh?
Hapana, mahasimu.
Mahasimu. Kwa nini hawajajitanabaisha kuwa watani kama ambavyo?
Hakuna utani wa Zamalek na Ahly. Ni wao, vita ni vita mura.
Kwa hiyo ile dabi yao, yani dabi, kwa nini wameita dabi? Dabi yao kwa sababu wote ni Cairo.
Wote wanatokea Cairo, wanatokea mtaa wa Zamalek kwa sababu Al Ahly anatokea Gezira. Gezira ni sehemu ya Zamalek, ni kama wana shehia moja ya Zamalek ya.
Katika yani, kwa hiyo eneo tu ndio limewapa.
Ni kama nikisema sijui neno zuri sana la Kiswahili. Shehia ni kata.
Sheria ni kama Kata.
Kata. Wanatokea kata moja ya Zamalek. Yes.
Kwa hiyo jana hawakutokea uwanjani.
Yes, waligomea. Maamuzi ya bodi yaheshimiwe.
Of course maamuzi ya bodi ya Al Ahly, lakini ukija kwenye kanuni zimewabana.
Unajua kuna kanuni ambazo zina utaratibu wake pia, kwa sababu kanuni inatungwa, lakini lazima pia kanuni iainishe kwamba kuna, ukisoma kwenye kila kanuni ya kila nchi kuna kitu kinaitwa yasiyotarajiwa. Mara nyingi ndio hiyo huwa inapelekea baadhi ya michezo kuahirishwa ama baadhi ya michezo kutofanyika kulingana na kile ambacho kinatakikana, lakini kwa mujibu wa kanuni hizo hizo pia. Na Ahly dai lao la msingi ni la makubaliano ambayo yalifanyika. Sasa ikishaitwa makubaliano, maana yake ni sehemu ya taratibu rasmi za kawaida. Sasa
Kwamba walitakiwa kushirikishwa marefari ambao, kwa sababu inatajwa kuwa ni marefari.
Ahly wana complain vitu viwili ambavyo ni vya walisha vifaili kama wiki 3 zilizopita ama mwezi mmoja uliopita. Cha kwanza, marefari wa mechi yao dhidi ya Zamalek wanatakiwa kutoka nje na dhidi ya Pyramids wanatakiwa kutoka nje.
Hiyo ya Pyramids bado.
Yes. Ile ya kwanza marefa walichezesha kutoka pale Misri, na Ahly baada ya mechi waliandika kwamba hatutakuwa na imani na maamuzi mengine yatakayochukuliwa na waamuzi kutoka hapa nchini. Lakini cha pili ni wana complain kuhusiana na mfumo mzima wa uendeshaji wa ligi kwamba una changamoto kwenye swala la maamuzi. Kumekuwa na maamuzi mengi sana ya utata, timu nyingi zinalalamika, na sio Ahly tu. Inawezekana wengine hawana power ya kuweza kuact kama ambavyo Ahly ameact, ndio maana watu wengi hawazungumzi hivyo, lakini Ahly ndio amekuja kuact kwa ukubwa wake. Yeah.
Kwa hiyo hizo ndio sababu za msingi. Haya.
Yes.
Kwa kile ambacho kimejitokeza kwa Zamalek kupewa alama 3 bila shaka na ushindi wa magoli mawili.
Mawili. Kikanuni ni magoli mawili, ingali ukitumia general rule ama ile kanuni ya jumla ni magoli matatu. Ndio maana uliona pale wameandika magoli matatu, lakini ligi ya Misri watakuja kupewa magoli mawili pale watakapofika kwenye maamuzi.
Ni magoli mawili.
Kama EFA wataridhia kwamba ni kweli Ahly aligomea mechi na hakukuwa na sababu ya msingi ya kugomea mechi, wakijiridhisha, Zamalek atapewa alama 3 na magoli mawili.
Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika ni ya mchezo ila lakini hawajakaa.
Ni ya mchezo kwa kutumia general rule. Baada ya pale, yes, baada ya pale EFA watakuja na taarifa rasmi.
EFA ndio chama cha soka.
Yes, pale nchini Misri.
Okay. Bwana, sawa. Sasa kuna vitu vinafanyika kama comparison kwa kilichotokea pale Misri na kilichotokea hapa Tanzania kwenye dabi ya Kariakoo.
Dar es Salaam. Kariakoo.
Kuna namna vinahusiana.
Hapana, ni tofauti kabisa. Scenarios ni tofauti kwa sababu Ahly analalamikia kitu ambacho walishakubaliana. Kwa maana ya analalamikia kwamba wao walikubaliana waamuzi watoke nje. Na Ahly hana changamoto yoyote ya kucheza mechi isipokuwa waamuzi wabadilishwe. Zamalek anataka ushindi kwa sababu alitimiza kila kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Ni tofauti kidogo na hapa nchini ambapo Simba yeye aliandika kwamba atagomea mechi, alafu bodi kaamua kuahirisha mchezo. Simba mpaka sasa hivi ukija kwenye context ya football, Simba yupo salama kwa sababu hajagomea mechi.
Aliyeahirisha mechi ni bodi ya ligi, sio Simba. Sio, ushanifahamu. Lakini kule Ahli ndo kagoma,
Bodi ya ligi imesema nendeni uwanjani.
haijasema chochote, haijasema chochote. Sasa kule kuna EFA, alafu kuna chama cha usimamizi wa vilabu. Kwa chama cha usimamizi wa vilabu kinasimama na Ahli, chama cha soka kinasimama na Zamalek. Sio, ushanifahamu. Chama cha vilabu kazi yake ni kuzungumza na chama cha soka, kuregulate kwamba jamani, sisi tunataka hivi na hivi na hivi kwa maslahi ya clubs, na ndicho ambacho Ahli wanakisimamia kwamba kama hamkiheshimu hiki chama ambacho tulikubaliana tunakiunda kwa ajili ya kupunguza changamoto za vilabu, basi sisi hatuna sababu ya kushiriki ligi. Nafikiri ndio utofauti wa kesi iliyokuwepo.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa napitia comment mara baada ya kuweka ile watu wanasema yani hapo watu wa Simba hawataki kabisa kuona hii taarifa.
Amna.
Inawezekana ikawa chungu kabisa kwao.
Na wale sio tukio la kwanza, sababu hii ni dabi ya sita mtu anakula nyoya. Kumbuke mwaka 2019 Zamalek alikula nyoya, mwaka 2020, mwaka jana mwezi wa 6 Juni 24. Zamalek pia alikula nyoya, hakutokea kabisa. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, lakini najaribu tu, unajua kuna kanuni ngumu sana za Ahli kama taasisi ya ligi. Kanuni ni ngumu sana, lakini kila nikijaribu kuzipreview hizo kanuni sioni kama EFA watazitekeleza, kwa sababu kwao Ahli sio timu, ni maisha ya Wamisri.
Ni taifa.
Ushanifahamu? Yaani Ahli sio timu ya mpira wa miguu kama Ceramica Cleopatra, El Geish ama Talal El Geish ama Pyramids. Hapana, kwao Ahli ni maisha ya Wamisri. Ukisema unaifungia Ahli, maana umetafuta nchi ya Misri iingie kwenye machafuko, kitu ambacho by any means hawawezi kiruhusu, kwa sababu wanajua gharama ya machafuko kama ilivyotokea mwaka 2011. Kwa hiyo sioni namna yoyote ambayo EFA watakuwa na meno makali hivyo dhidi ya Al Ahly.
Lakini wanaweza wakatoa adhabu.
Swala ni adhabu itatekelezeka, na unavyokwenda kutoa hiyo adhabu. Unajua EFA ofisi zao na Ahli, yani unavyoingia Gezira, ofisi ya kwanza ni ya chama cha soka, ofisi inayofuata ni ya Ahli.
Hapo hapa ni pona mdomo.
Wamepakana ukuta. Sijui kwa mtu ambaye ameshawahi kufika TBC, niseme ni kama TBC na Da Group.
Ne.
Ehe, yani ukimaliza ile gate la Da Group unapokuja TBC ndio vile vile. Sasa uniambie hapa unaweza kufanya maamuzi, watu wapo hapa ile klabuni, ukienda Ahli movement zinaendelea za kawaida tu, ni pakubwa sana, ni pakubwa mno.
Kinawaka hapo.
Yani inawezekana katika timu ambazo zina maeneo makubwa barani Afrika kwenye ofisi zao inawezekana ni Ahli. Uniambie wale watu wote waliopo ndani wale wakisema hivi, ngoja tutoke hapo twende hapo tu tuzungumze hapo nani kwenye chama cha soka, watachoma yale majengo, watachoma.
Na pengine hiyo ndio inatoa kiburi kwa Ahli kuona kwamba wanaweza wakafanya jambo lolote.
Bodi ya Ahli na Ahli wanavyoamini, hata mashabiki ukisoma comments zao, wao wanaamini Al Ahly sio timu, ni maisha. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye yupo juu ya maisha ya mtu na hakuna timu yoyote ambayo ipo juu ya maisha ya mtu. Ukisikia jana walivyokuwa naimba wakati maamuzi yale yanafanyika, walikuwa wanasema Ahli ipo juu ya kila mtu, Ahli ipo juu ya chama chochote cha soka, Ahli ipo zaidi ya timu yoyote duniani. Ahli itabaki kusimama Ahli moja.
Wewe hauoni kama kuna shida hapo? Wewe hauioni shida kimpira? Ina maana kwamba kuna aina ya utawala ambao upo Ahli wameubeba. Ina maana kwa namna yoyote ile hauwezi pengine ukaiendesha zaidi ya nini, yes, kutingishwa, hilo neno ni zuri.
Unajua kutingishwa,
Zaidi ya Ahli kuwatingisha wengine.
kama tukiwa kweli, unajua tofauti ya Simba na Yanga hapa nchini kwamba ni 50-50. Misri ni tofauti, 70 mpaka 80 ni Ahli, zilizobaki ni Zamalek, na ni kwa sababu Ahli wao ni timu yao, yani timu ya asili ya Misri. Zamalek ni timu ya matajiri wa Misri, mabwanyenye.
Kwa sure.
Yes. Kwa hiyo haina watu wengi wenye mwingiliano huo wa lazima. Lakini Ahli unazungumzia maisha ya Wamisri original, ndio maana wao wanajiita the nation, Al Ahly, taifa. So sio rahisi hivyo kuitengesha Ahli, na inapelekea sometimes pengine double standards, sijui kama nitakuwa sawa kusema hivyo, lakini inawezekana kuna double standards ambazo zinatokana na hicho kitu. Lakini mimi ninachokiamini, nafikiri imekuwa ni Ni challenge kwa EFA wao kuweza kujua namna ya kuimanage Ahly, na sio EFA tu, hata CAF kuna wakati ambao wanashindwa kutimiza baadhi ya mambo ama kufanya baadhi ya mambo yao kwa uhuru, kwa sababu hofu yao ni kubwa. Una makao yako makuu pale Misri, uwatibue wale wenyewe Ahly, uitibue timu ambayo ina 80% ya Wamisri wote, wanaweza kukuletea vurugu kubwa sana, na wale wakidhamiria hakuna chochote unachoweza kuwafanya. Yes.
Bwana, tumezungumza sakata hilo kwa undani kidogo. Watu bila shaka mmefahamu huyu jamaa ukiachana tu na kwamba ueledi wake kwenye uchambuzi, utangazaji, lakini pia ni shabiki mkubwa kabisa wa Ahly pale Misri. Na shafungaga safari bwana mpaka kule.
Kidogo.
Yeah, shaenda mpaka huko kwa ajili ya kwenda kutazama mazingira na kila kitu. So mambo iko hivyo pale Misri. Tunasubiri, amesema hapa EFA wao watakaa chini mara baada ya maamuzi ambayo yamefanyika jana kwa ajili ya kuwapa alama 3 Zamalek. Je, hilo sakata litaishaje? Kwa sababu kikanuni pia kama umeshatoa hizo alama 3, magoli 3, lazima pia watu wanaweza kapokwa, si ndio?
Alama anatakiwa kupokwa alama 6.
Alama 6.
Anatakiwa kupokwa alama 6, na kama atasusia ligi anatakiwa kushushwa daraja madaraja mawili. Anatakiwa kulipa faini ya Egyptian pound milioni 20. Anatakiwa atakuwa kwenye bani ya miaka 2 kwenye hizo ligi za madaraja ya chini. Sasa ukijaribu tu kutazama mazingira ya adhabu haya, ndio maana nakwambia ni ngumu sana kuona ikitekelezeka. Leo uambie Wamisri unaishusha Ahly madaraja mawili, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye atakuafiki.
Bwana, tuandikie maoni yako hapo. Wewe unalionaje hili sakata? Linachukua taswira gani kwako, na unafikiri je, inawezekana kama ambavyo pia tumejaribu kukuletea tu masuala ya kikanuni, namna jinsi Misri ilivyo, lakini pia namna timu hizi mbili ukubwa wake pale Misri na namna pia mashabiki wanavyojumuika pamoja na hizi timu, unafikiri kuna namna yoyote ile pale Ahly anaweza akapigwa hiyo rungu la kiasi hicho, au ndio busara zile zile zinarudi pale pale? Mimi naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote, Nazareth Upete, mwamba kabisa, kwa ajili ya kulitangaza na kulichambua soka na kukuletea ladha kama hizi ambazo unazifuatilia kutoka hapo Bongo TZFM. Umetisha sana wewe unatufuatilia.